Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bawacha, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Halima Mdee pamoja na wanachama wengine wanane wa chama hicho leo wamepata dhamana baada ya jana kushindwa kukamilisha taratibu za dhamana, hali iliyolazimu kwenda rumande. Hapo jana Mheshimiwa Mdee na wenzake nane wamepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashitaka mawili ya kukusanyika kinyume cha sheria pamoja na kutotii amri halali ya polisi ya kutawanyika. Washitakiwa wote 9 walikana mashitaka, ambapo upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na washitakiwa hao watasomewa maelezo ya awali Oktoba 21 mwaka huu katika mahakama hiyo. Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini imekiri kuwepo kwa changamoto zaidi mwaka huu zilizojitokeza katika utoaji wa matokeo ya waliochaguliwa kujiunga na vyuo vikuu kwa kujisajili kwa kutumia mtandao wa kielektroniki. Akiongea jijini Dar es Salaam leo, mkurugenzi wa elimu ya juu kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania, Profesa Sylvia Temu, amesema wizara itaendelea kufanya maboresho ya mifumo ya kujiunga na vyuo vikuu ili kuhakikisha mifumo inawasaidia walengwa.
Changamoto haziwezi kuisha katika mifumo yote ya elektroniki, hata benki, hata wapi. Lakini changamoto hizo tunazishughulikia kufuatana na sheria, ila vile vile tukubaliane kwamba vijana nao wanakuwa na matatizo, anaweka labda data ambayo haijakamilika, kwa hiyo system inashindwa kuprocess, na ndio maana tumekuwa tunaongeza muda na tunafungua muda, tunaifungua ile system mpaka itakapotosha, ili kusudi malalamiko yote yaweze kushughulikiwa kwa kiwango cha kujiridhisha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ongezeko la matumizi ya asali kwa wananchi nchini Tanzania imeelezewa kuwa moja ya sababu za kuongezeka kwa asali kutoka tani 11 zilizokuwa zikizalishwa na wafugaji nyuki na kufikia tani 19. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na afisa mfugaji nyuki mwandamizi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu, Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania, Bwana Steven Msembo, wakati akielezea maendeleo ya asali katika kukuza uchumi nchini Tanzania.
Tuna takwimu kwamba kuna taarifa watu wanataka asali kwa wingi bado, na ndio maana tunahamasisha wananchi wajiunge katika vikundi ili wapate asali kwa wingi. Maana changamoto kama nilivyosema, kuna mtu mwingine anakuja msafirishaji analalamika kwamba amefika sehemu fulani amekuta asali lakini inatofautiana. Kwa hiyo kama alipata oda labda tani 40 anaziacha kwanza kwa sababu amekosa matakwa. Lakini mpango ni mzuri kwamba asali yetu inakubalika bado.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.